Waziri Masudi aliyesema hayo alipotembelea ujenzi wa jengo maalum litakalotumika kwa ajili ya kuhifadhia bidhaa za matunda na mboga mboga pamoja na sehemu ya kufanya biashara za bidhaa hizo katika eneo la Darajani mjini Unguja. Amesema serikali imefarijika juu ya uwepo wa mradi huo ambao unasaidia kutekeleza ahadi za serikali kwa wananchi wake, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha wakulima kulima kilimo cha kisasa sambamba na kuongeza idadi ya ajira. Pia waziri huyo ameeleza kuwa soko la Darajani ni moja ya masoko ya kale Zanzibar, hivyo kujengwa kwa jengo hilo jipya kutaacha alama sambamba na kuifanya haiba ya maeneo hayo yenye kuvutia kwa wenyeji na wageni wanaotembelea kila leo visiwani hapa. Amesema ni vyema watendaji wa mradi huo kushirikiana na baraza la manispaa kuhakikisha wanarudisha wafanyabiashara wote walioondolewa katika eneo hilo ambalo linatumika kwa ajili ya ujenzi huo na sio kufanya vinginevyo pindi ujenzi wa jengo hilo utakapokamilika. Akitoa ufafanuzi kuhusu jengo la ujenzi wa jengo hilo, meneja mkuu wa utekelezaji wa mradi huo Amina Us Khamis amesema mradi umeamua kujenga jengo hilo kwa lengo la kunusuru kuharibika kwa mazao ya wakulima kutokana na kushindwa kuwepo kwa sehemu maalum ya kuhifadhia bidhaa hizo. Ni mimi Namala Suleiman, ZCTV Habari.